Hayati Nelson Mandela aliwahi kusema na kuandika kwamba elimu ni silaha yenye nguvu ambayo unaweza kuitumia kubadilisha ulimwengu. Then wewe unaitumia vipi elimu ambayo umepata? Na elimu hii maana yake nini? Ni ile tu ya kukaa darasani na kusoma ukapata degree, masters, sijui PhD, au ni elimu ya kitu chochote ambacho unaweza ukajifunza? Basi elimu yoyote ile ambayo unaweza ukajifunza juu ya kitu chochote kile ambacho kwamba wewe unaweza ukamuelimisha mtu mwingine mpaka tukapata each one teach one, basi elimu hiyo ni silaha yenye nguvu ambayo unaweza ukaitumia kubadilisha ulimwengu kwa kile ambacho utakuwa umechagua kufanya, kwa sababu kitakuwa kinaongeza thamani katika maisha ya watu. Sawa sawa. Basi nakukaribisha sana leo hii katika somo hili. Nimekuandalia vitu vichache sana, nataka tuangalie umuhimu wa kujifunza na kuboresha ujuzi katika maisha yako, kwa sababu ni kitu pekee ambacho utafanya na kitaboresha sana maisha yako na wewe uweze kwenda mbele zaidi. Sasa tupitie, tuingie ndani kidogo, tuangalie nini umuhimu wa kujifunza na kuongeza ujuzi ulionao. Karibu. Naam, tumerejea. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibuni sana. Nataka niende moja kwa moja leo hii tuzungumzie juu ya umuhimu wa kujifunza na kuongeza ujuzi. Nafikiri maeneo mengi sana umekuwa ukisikia, labda ni walimu wako walishakuambia pia, au maeneo yote ya kazi, labda kwenye jambo fulani, labda ni kipaji fulani umekuwa ukisikia, au kwenye semina, kwenye makongamano, kwenye workshops, watu wakisema kwamba kuna umuhimu sana katika kuendelea kujifunza na kuongeza ujuzi kwenye chochote kile unachokijua. Sawa sawa. Sasa faida ya kwanza ni kwamba itakusaidia sana kupanua ujuzi wako na kukuongezea uwezo wako. Yaani itatanua ule ujuzi, kile unachokijua utakuwa unajua zaidi. Kama utaamua kujifunza, utaongeza ujuzi na kuweza kujiongeza uwezo wako. Uwezo kwenye nini? Mtu anayejifunza kila siku, mimi naamini kabisa kwamba lazima atapata uwezo mkubwa sana katika vitu kama kupambana na changamoto, tena zile changamoto mpya. Kwa sababu kitu kinachorudisha watu wengi nyuma huwa mara nyingi ni kukutana na changamoto mbalimbali. Zile zilizopo mtu anashindwa kutatua, anaona hii ishakuwa ngumu, anaamua kuachana nayo. Lakini kwa anayejifunza kila siku, kwanza hiyo changamoto itakayotokea huenda kwake isiwe changamoto mpya, kwa sababu naamini kwamba sisi kama wanadamu, yani hiki ambacho labda mimi nakifanya sasa hivi, hebu niambie kwa miaka mingapi iliyopita tangu hata sijazaliwa kuna watu walikuwa wakikifanya? Au leo hii tu pia kuna watu wangapi ambao wamenitangulia mimi kimafanikio, yani wako mbali na wanakifanya hiki ninachokifanya mimi. Sasa mimi nikiwa nafanya kama mimi ndio pekee duniani, kwamba sisomi popote, sijifunzi kwa wengine chochote, sifuatilii masomo yoyote, ina maana kwamba changamoto yoyote ikitokea itakuwa mpya kabisa kwenye dunia yangu, kwa sababu sijawahi kuiona wala kuisikia ikijadiliwa popote. Kwa nafikiri unaweza ukaimagine kwamba kutakuwa kuna ugumu mkubwa sana wa kuweza kutatua hiyo changamoto, yani mpaka labda nianze kuuliza sasa au nianze kusoma. Lakini kama ningekuwa najishughulisha na kujifunza mapema kwamba kuhusu hiki kitu changu ninachokijua, kwamba naamua kukisoma, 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 kufuatilia, kuangalia mavideo, kufuatilia, nitakutana na stories za watu ambao wameshakutana na machangamoto ambayo mimi sijawahi kukutana nayo. Kumbe unaweza kukutana na hii pia, kumbe na hii, lakini kwa mazingira yangu labda bado, na hii na hii. Kwa hiyo lakini pia utasoma zaidi kwamba wale watu walitatua vipi changamoto hizo. Kama hawakutatua, basi kuna waandishi wengine huenda wameandika jinsi ya kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo utajifunza. Ndio maana huu ndio uzuri wa kujifunza. Maana yake ni kwamba utakapokuwa unatembea ukutane na kitu kipya, ina maana nilishakiona, nilishakisoma, najua jinsi ya kukitatua. Lakini watu wengi watakuwa ndio vipya kabisa kwa sababu wamefunga mlango wa kujifunza. Lakini kumbuka faida ya kwanza ni nini? Itakuongezea ujuzi wako zaidi na kutanua uwezo mkubwa sana na kukuongezea uwezo katika kile ambacho unakijua. Na uwezo unaoongelea hapa hususan ule wa kufight au kupambana na changamoto mpya zinazojitokeza kwenye vile vitu ambavyo sisi tunafanya. Sawa. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho ni umuhimu sana wa kujifunza au kujiongezea ujuzi kwenye maisha, kujiongezea ujuzi au kuboresha ujuzi zaidi, itaboresha sana kazi yako pamoja na kukuongezea kipato. Fikiria mtu anayejifunza kila siku. Kwa hiyo moja kwa moja tuseme kama ni mfanyabiashara, ataanza kuona kwamba kuhitaji anajifunza kuhusu biashara yake, ataanza kujua kwamba kwa nini kitu fulani kinatoka sana, kwa maana kinanunuliwa sana, kwa nini kitu fulani hakinunuliwi sana, kwa nini muda fulani labda hiki kinaenda sana lakini muda fulani hiki hakiendi sana. Ufuatiliaji huu sasa, hii ndio elimu. Yaani kwamba hii ndio elimu yenyewe, kwamba unajifunza, unafuatilia mpaka unafahamu kwa nini vitu fulani viko jinsi vilivyo, au kwa nini sababu fulani zinasababisha mambo fulani yatokee, yani kuelewa sasa ile to know the reason why, hiyo ndio education. Ukishajua sasa, ina maana moja kwa moja utajua namna gani urekebisha. Hii hatuuzi asubuhi, hapana, weka hii, fanya hii, peleka hii, peleka hii, hii usipe, hii fanya hii. Unaona, ina maana sasa biashara yako itachangamka moja kwa moja, itakuza biashara yako, itakuza kazi yako, itaboresha kazi yako pamoja na kitu hicho. Kama biashara itaboreka, ina maana itaenda sambamba na kukuongezea kipato pia. Ni kitu kizuri sana, sawa sawa. Kwa hiyo ikiwa kama wewe labda umeajiriwa, upo kwenye kampuni fulani na ni mfanyakazi ambaye unapenda kujifunza kuhusiana na hiyo hiyo kazi, basi wewe nikwambie utakuwa rasilimali muhimu sana kwa mwajiri wako. Sawa sawa. Utakuwa rasilimali muhimu kwa sababu ina maana wewe utakuwa unaleta mabadiliko kwenye ofisi. Kwa hiyo vitu kama hata kuongezewa mshahara au kupandishwa cheo kwako itakuwa rahisi na ni vitu vya kawaida, kwa sababu yeye pia ataona wakati anafungua kampuni alikuwa na malengo kwamba kampuni iwe kubwa, lakini sasa hivi ameajiri mtu ambaye anamuona kabisa kwamba anayo ramani ya safari nzima na anajua vitu kabla havijatokea. Ina maana utapewa nafasi nzuri zaidi. Na ikiwa wewe ndio mwenye kampuni, una wafanyakazi na unafanya kazi ya kujifunza zaidi na kustadi biashara inaenda vipi, ina maana wewe utakuwa rasilimali kwa wale wafanyakazi wako na biashara yako kwa ujumla. So chukua hiyo, jifunze sana kila siku, ni muhimu sana. Umuhimu wa mwisho ambao mimi naona ni muhimu sana mtu kutengeneza tabia ya kujifunza na kuhakikisha unajiongezea ujuzi wakati wowote ule kwenye maisha yako, ni kwa sababu kujifunza ndio chanzo kikubwa zaidi cha maendeleo binafsi. Ina maana utakuwa unajiendeleza wewe mwenyewe binafsi bila hata kujua. Lakini wewe ukishakuwa bora zaidi sasa, ina maana chochote unachogusa pia kitakuwa bora, kwa sababu sidhani kama ule uwezo wa viwango vyako vitapungua kwenye chochote kile, kwamba kama mimi nikiwa bora zaidi, basi biashara yangu itakuwa bora zaidi pia, familia yangu itakuwa bora zaidi pia, kwa sababu ina maana vyote nitajaribu kuweka viwango vyangu vile ambavyo mimi najifunza. Elimu siku zote haidanganyi kwenye kichwa cha mtu yoyote ambaye yupo tu kawaida. Ikianza kuingia, akaanza kujifunza, anaanza kupata yale maendeleo binafsi. Sawa, atabadilika, na inaweza ikawa njia rahisi sana ya ukashangaa kwamba bwana fulani siku hizi kawa mbunifu sana. Yaani ule ubunifu kwamba leo kafikiria hivi, kesho kafikiria hivi, havitokei hivi hivi. Ni kwa sababu yuko kwenye line ya kujifunza kila siku. Kwa hiyo ubunifu, kuwa mtazamo mzuri zaidi wa kibinafsi ni vitu ambavyo vitakuwa vya kawaida kabisa, na pia itakusaidia uweze kuspeed up kuyaelekea malengo yako na kuyafanikisha kwa urahisi zaidi. Nimeongelea mambo matatu tu. Nataka nikuachie uwanja wewe pia kwenye comment section niambie lile la kwako ambalo unaona kwamba bro, hili pia ni umuhimu wa kujifunza na kujiongezea ujuzi kila siku. Nitatumia pointi zako katika episode zinazofuatia, each one teach one. Kuna episode hizo sasa ya kwanza, ya pili, ya tatu, tunaendelea, okay? Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Kuwa huru, changia mawazo yako, hakikisha unaandika jina lako na mahali ambapo unatokea ili tuweze kufahamu kwamba ujumbe wetu umefika wapi na wapi, wakina nani kutoka wapi wame take action kwenye hiki ambacho sisi tunakifanya. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine tena, keep it locked.